Shika kwenye kila kifo. Sasa mimi niwaombe, vifo hivi vikitokea tuvifuatilie. Kufuatilia hakutoshi, lazima tukikuta kuna uzembe tuchukue hatua. Yaani wewe imagine tu aliyefariki ni mke wako, au aliyefariki ni mama yako mdogo, ni shangazi yako, ni mjomba wako. Imagine tu. Yako maeneo mengi sana tunafanya uzembe katika kusimamia hivi vifo. Unakuta mtu anasumbuka pale, anasumbuka, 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 sio anatakiwa kufanyiwa kitu fulani, maamuzi, kufanya maamuzi. Sasa masuala ya kiuongozi, yani kufanya maamuzi, tumtoe kwenye masuala ya kusubiri uchungu atajifungua kawaida, tumpeleke kwenye operation. Maamuzi anaweza akachukua masaa kadhaa, mpaka akienda kule hali imeshakuwa sio sawa sawa. Hizi kwa sababu zingine za kawaida zile za kijamii, maanake labda kwenye level ya jamii hawajaelimika enough, anahangaika mama mjamzito kule, anatoka mpaka kuja hospitali ameshafikia mahala ambapo tena wale wataalamu wetu hawawezi kufanya. Sasa hizo sababu kama hizo tunawachia Mheshimiwa DC na wengine kuendelea kuelimisha wakina mama katika kipindi cha ujauzito, wafuate maelekezo wanayopewa na madaktari. Ameambiwa katika kipindi hiki ukiona dalili hizi nenda hospitali, nenda hospitali. Wasikae kwa mazoea. Unajua watu wengine wanafikiri kujifungua kwa kupambana ukiwa mwenyewe ndio unaonekana mwanamke mwenye nguvu. Sisi kwetu Usukumani, mimi ni Msukuma. Yaani Usukumani mwanamke akijifungua mwenyewe, kwanza akiwa mjamzito huku analima, anafanya makazi magumu magumu, huyu ndio anaonekana mwanamke mwenyewe huyu, yani ndio halisi. Ikatokea sasa amemaliza ile kipindi cha miezi 9 yake, anajifungua, akijifungua mwenyewe, anajifungua mwenyewe na kiwembe chake sio anakata, anafanya nini, ndio shujaa. Kumbe ni utaila, unapoteza mtu hivyo hivyo. Kwa hiyo yale mambo na mila za zamani zile, Mheshimiwa DC, waendelee kuelimishwa watu. Yaani hakuna ubingwa. Ubingwa tu ni kwamba utoke wewe salama na mtoto wako salama. Huo ndio ubingwa. Kwa maana yake tuwaelimishe wananchi waweze kuwa wanatoka haraka. Muda ukifika waende. Lakini kwetu sisi zile sababu ambazo tungeweza kuzizuia, ambazo ni za uzembe, tuchukue hatua haswa. Sijui mmeshawahi kuchukua hatua hivi, mmeshawahi kuchukua hatua? Ninawasikia tu mnakaa vikao, mnafanya ni juzi hapa ndio nimesaini saini barua kupeleka kule. Lakini nataka wale wahusika ambao wamesababisha vifo, amesababisha, hatua zake zinazochukuliwa zichukuliwe hatua kali ili uwe mfano. Kwa sababu zingine kusema na ukweli, zingine ni uzembe. Ukisikia uzembe, sababu nyingi ni uzembe. Pamoja na hayo, si nini, si PPH, si nini, si kifafa, si kitu gani, kitu gani, hizo sawa tunazijua, lakini na uzembe upo. Sasa zile za uzembe hebu tuchukue hatua. Zile sijui damu nyingi na kukusanya damu pia hamkusanyi. Nilikuomba kijedwali cha damu, sijui kwa nini hukunitumia ili niwasomee hapa. Hawa kina mama watasema wametoka na damu nyingi, halafu damu hata zile za kureplace pale hakuna. Yaani hakuna damu. Wewe eneo lako hujakusanya. Kuna halmashauri kwenye wiki iliyopita, sijui mwezi uliopita, kuna halmashauri 3 hazijakusanya kabisa. Yaani zina zero. Sasa unatarajia muujiza? Halmashauri nyingine unakuta labda ni mbali kule mpaka uje kwenye ufanye referral kwa ajili ya damu. Yaani kweli tunafanya referral ya kumtoa mgonjwa kwenye pointi moja kuja kwenye pointi nyingine kwa sababu hakuna damu. Wakurugenzi wote, ule utaratibu wa kuwezesha zile kamati za ukusanyaji wa damu uendelee. Ma DMO, wekeni msukumo kwenye ukusanyaji wa damu ili kusudi mtu asije akafika pale akakuta hana damu. Kwa jamani, hili eneo la vifo ninalifuatilia kweli kweli. Na ndio maana nimesema leo lazima nije nizungumze na ninyi. Zile vyote vihatarishi vyote mnavijua. Niwe na nini, niwe na nini mnavijua. Sasa naomba sana DMOs, bebeni hili jambo, kakaeni, endelee kuelimishana. Na kama ni changamoto za kitaalamu, tunao wataalamu wetu kwenye ngazi za kanda, tunao wataalamu wetu kutoka wapi RMO, chukueni watu tuwalipe hata nani, tuwalipe hata hizo nini posho zao, atoke kule muhusika aende akakae na watu kule, kama ni upasuaji akaufanya upasuaji wakimuona. Wale madaktari wale wa mabingwa sio mabingwa bobezi walikuja, sijajua kama mlitumia fursa hiyo kujifunza. Kwa sababu kubwa inatakiwa kujifunza ili kuwa na uwezo wa kupambana na changamoto zote ambazo zinaweza zikatokea kule kwenye hiyo process ya nani ya upasuaji na process ya kuhandle hivi masuala ya uzazi. Mimi niwaombe sana.